Mwanasiasa Mheshimiwa Bidii anayegombea kiti cha ubunge cha Kilifi Kusini ama ukipenda Kilifi South, mara nyingi ameonekana kuwa na wakati mgumu majukwaani pale anapojaribu kunadi sera yake ya ajira kwa vijana.
Haya, naomba kitu kimoja, naomba kitu kimoja, kwa heshima zote, naomba kwa heshima zote mnisikize kidogo tu. Wale wazee wa Nyale, punguzeni uwanja mdogo,
Tafadhali, tafadhali jamani, mpeni nafasi ndugu yangu. Timu Nyale, nyinyi ndio naona ni mnakosea adabu.
ni sawa eh?
Timu Nyale tafadhali.
Mheshimiwa Bidii anasema anaajiri vijana wasiopungua 200 kila baada ya miezi miwili. Hii hufanya vijana wengi kupiga kelele na kuonekana kutatiza hotuba za mwanasiasa huyo, kwani wengi hubashiri kwamba pengine kazi hizo huenda zikawa zile kazi za Dubai na wao hawazitaki. Lakini sisi kama Mombasa Swahili TV hatujaweza kubaini kama ni ajira za aina gani mgombea huyu anazotoa kwa vijana. Lakini tutahakikisha tumempata Mheshimiwa Bidii kwenye meza yetu ili aweze kutujuza kama ni kazi za aina gani anazotoa mheshimiwa huyu. Niite Toya Mwamre Nyundo, na hii inasalia kuwa Mombasa Swahili TV.